Most people don't want to hear this, but I'm going to say it anyway. Being offended is not the same as being right. Feelings ain't facts.
Iko Nini. So asubuhi kuna vile nilikuwa nimereact to history ya fuel, and I talked about the money that was recovered, and I was still talking about 100 million shillings, and then afterwards nikapata like a few people wale walini correct wakiniambia like, "Hey buda jo, hii kitu ilikuwa 500 million." But to be honest, of course, jana kulikuwa na fight ya us wawili unaitwa nani ya jo, Majembe na Mbavu Destroyer. So of course nilibaki nimefanya like the reaction much earlier that I know that I normally do, so sikucheck news ya KTN. So wacha to go back to Friday na koli check reaction yangu ile ili drop on Friday morning. Ilikuwa ni ziki, ilikuwa ni Saturday morning. Yes, Saturday morning. Nilikuwa nimebonga juu ya the fact that when they talked about recovering 500, yani 100 million, I was sure it was more, but this time I was blaming the police. Kumbe even the nini, like the government itself did not want us to know how much was recovered, because the first time that the news was broken, walikuwa na bonga juu ya it's 100 million was recovered. Let's go back to your time.
Night raids, police recovered over 100 million shillings from the homes of the suspects. Reports indicate the four were arrested in connection with unprocedural importation of fuel.
Nasikia hiyo, police recovered over 100 million shillings, alafu ikasemekana that this ilikuwa juu ya hiyo irregular fuel imports, si ndio? So umecheki hapo like vizuri kabisa ni 100 million shillings. How 100 million shillings turns into 500 million shillings is one of those like mysteries. It's a mystery. Why? Because right now nikikupatia 1000 shillings, alafu baadaye uniambie, "Hey, buda jo, nikupatia 5000," like tunaweza leta na yani the difference is so big that inaweza cost even a friendship. Nacheki. So now try and imagine 100 million being confused, ama ni 500 million being confused for 100 million. Unajua, like it makes zero sense. Sasa wacha tusikie vile KTN walireport, cause I guess pia one thing about KTN ni au kama kuna watu wanapenda kunyorosha gava ni hao, so they'll always get the real story. And the real story is even more scary, because after the 500 million shillings was recovered, where did it go?
Of events has emerged with reports that the 500 million shillings recovered from the homes of the four suspects is missing. The money is said to have mysteriously vanished from police custody after the dramatic arrest that saw the four hounded out of office of a petrol scandal. This as it emerged that three of the suspects linked to the multi-million fuel scandal will spend their third night in police custody after failing to secure release on police bond.
Sikia hiyo, inasemekana 500 million shillings iligo missing. But sasa uzuri wa Kenya ni we live in the information age, so the story had already, I remember nikiona ilikuwa like on Saturday, I remember seeing it and thinking this is bullshit, this can't be real, because ilikuwa like, ile pesa imekuwa recovered, imechukuliwa and it's been taken to a senior government official. Okay, senior government official. Who's the appointing authority of wakwasi wakina EPRA? And okay, I guess we don't know, but wacha tusikie vile hii pesa ili disappear, 500 million shillings.
The nation was treated to a dramatic Easter holiday drama following the midnight arrest of four senior officials from the Ministry of Energy. By Saturday, however, the high-stakes game of musical chairs appeared to have come to an abrupt stop following the resignations of the four suspects. Sources privy to the ongoing investigations say the four entered into a plea agreement with the government, potentially shielding them from prosecution when the matter comes up in court on Tuesday. Meanwhile, a fresh mystery has emerged with reports indicating that more than 500 million Kenya shillings recovered during raids of the suspects' homes have allegedly vanished from police custody.
Sikia vile tunatumia hiyo jina 500 million shillings. That's so much money. That's so much money that ukiuliza Waiguru wa measure, ataimeasure na gunia. Ati ni gunia gapi? That's how much 500 million shillings is. That's crazy. Like hata Josephine Kafura atakuwa zile za, hey, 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 hizi gunia zimefura. Eh? Unacheki, that's how much 500 million shillings is, and this money allegedly disappeared. Okay.
Oh.
Custody. Sources claim a senior politician ordered the cash to be delivered to him, with detectives reportedly forced to comply without any official receipt or inventory.
Who is the one person who can force people to deliver half a billion shillings and hakuna inventory, hakuna receipt, hakuna what? One thing is for sure, energy. Opiyo Wandayi, nope. Hii raia inaitwa Lee Kinyanjui, nope. Because hizi raia pia ziko involved. But nope, there's only one politician who can ask for half a billion to be delivered without receipts. And there's only one destination that you can deliver half a billion without receipts. And we all know where that is.
At the residence of Kenya Pipeline Company Managing Director Joe Sang, investigations allegedly recovered 119 million Kenya shillings in cash. Additional raids at the homes of the other officials yielded even more, pushing the total haul beyond half a billion Kenya shillings. Those arrested include EPRA Director General Daniel Kiptoo, KPC Managing Director Joe Sang, and Petroleum Principal Secretary Mohammed Liban.
Alafu kitu funny juu ya hii, ni try kuimagine nasemekana kwa keja hii raya kulipatikana 119 million. Alafu somehow this figure ends up at 500, najua flat. But then when it's being reported nacheketa na msa wa KTN na nabonga juu ya just over. And I'm sure makarao pia waliiba share yao. So hii raya ya 119 million unaweza pata maybe hii kitu yake ilikuwa ni 219. Ile yangu imeenda wapi? Because yeah, there's no honor amongst thieves. So of course the police had stolen. And even by the time walikuwa na hiyo 500 million, can you blame them really? Like if you're to sit down, can you blame the Kenya police for stealing stolen money that they know is going to stay stolen? Najua like juu kama pesa ilishapelekwa State House, of course. Don't be surprised ukiona a new G-Wagon the next church contribution, and you think, oh, this guy is so good, he just can't keep giving. It's your freaking money.
Also caught up in the dragnet was Joseph Wafula from the Ministry of Energy. The immediate former Petroleum PS Mohammed Liban was later released on medical grounds. Sources further indicate that Head of Public Service Felix Koskei personally oversaw the booking of the suspects at various police stations.
Mesikia hiyo? Felix Koskei personally oversaw the booking. So if he personally oversaw the booking, he was acting on whose orders? William Samoei Ruto's orders. And if he was working on William Samoei Ruto's orders, of course yeye alisema hii pesa yote imepatikana, evidence ni nyanyako. There's someone here who's above the law. There's someone who needs this money than you need it. We don't care if there's contaminated fuel already. Hiyo ni shauri zenyu. You'll solve that with your grandmother and your mechanic. No one gives three fucks. Sawa, okay. Tupatie pesa.
At the center of the probe is a controversial fuel consignment imported under the government-to-government arrangement. The cargo is suspected to have been contaminated with sulfur levels reportedly exceeding legal limits, raising serious concerns about its safety for public use.
Sikia hiyo? Yeah. So, okay. So this money was recovered, 500 million. And ukisikia hivyo, of course kuna wase wana understand gava kutushinda, and one of those people ni raia anaitwa Rigathi Gachagua. So Rigathi Gachagua akaamua kutupatia like the latest update ikikam to hii do. 'Cause kumbuka ye mbeleni alikuwa anasema that hii pesa ilikuwa, alisema nini? Kuna vitu like asi walishikwa, walikuwa wanatry kutuokoa. And remember when I was analyzing in the morning, I was like, that's bullshit. These people are involved in some corrupt shit. So ye mwenyewe of course alienda akapata the right information, and he agrees with what I was saying, but now he added a different twist to it. Acha tusikize.
On Friday, Good Friday, kumekamatwa watu mambo ya petroli. Jana nilikuwa natetea hiyo watu walishikwa, lakini sasa usiku ndio nimepata maneno kamili ya kwamba ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy na ingine inaitwa Stabex.
So sikii part inasemekana ni Ruto na wafanyikazi, and I think this is the same thing that nani alikuwa amesema, au buda anaitwa Ndindi Nyoro alikuwa amesema that history yote ni biz, And according to Ndindi Nyoro, ilikuwa ni ile design ya mdosi amejam juu wase walikula bila kumwambia, nacheki. And if he recovered the money, it just shows you that, because yes, he's ready to make you rich, but not make you that rich, not half a billion rich. Like, who the do you think you are? Nacheki. And it's the same thing ile unasikia, I think ilikuwa ni Cyprian alikuwa ameandika that huo msee ameandikwa anaitwa Wafula alikuwa like proposed to Ruto by Wetangula. So jana, after all this drama, Wetangula was trying to really get Ruto kwa simu, na Ruto alikuwa zile za iko nene, I ain't picking up, najua. Made him feel like Justin Muturi, if you know.
Tangu tuingie serikali ametengeneza faida zaidi ya 1.5 trillion. Sasa hii watu yake PS, CEO wa Kenya Pipeline, CEO wa EPRA wakaona Ruto karibu anaenda nyumbani na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula, na hao ndio wenye kutengeneza mali. Sasa wakafanya mpango ya kando pia, wakaitisha mafuta bila Ruto kujua, na wakahusisha Lee Kinyanjui, wakahusisha Opiyo Wandayi.
Ila inaitwa Opiyo Wandayi. Jana kuna keja ilikuwa ina go round, inasemekana imenunuliwa na pesa taslimu ni 400 million pesa taslim. Damn. Okay, allegedly. Acha niputie hapo. And that's why allegedly, he allegedly, what's it called? Supports Ruto. Yeah. So voraciously. Ema nimetumia jina voracious vibaya.
Tafuta meli, wakauda maneno hapo pia, wakatengeneza karibu 500 million. Sasa ile watu maproxy ya Ruto, mtu naitwa Jogu, ni mtu ya huko kwetu Meru, na mwingine naitwa Chebet, wakaenda kwa Ruto wakamwambia, hii wafanyikazi yako wamekujenga, wameenda nyuma yako, wameleta mafuta yao bila ile yako, ile tunakufanyia inaitwa G2G, na wameunda kitu. Sasa wewe ni rais ya saa ngapi unanyang'anywa biashara na ile watu umeandika kazi? Ndiye akaamua kuwashika kwa sababu ni wezi, ni mwizi anaibiwa na watu yake wafanyikazi. Sasa hii wafanyikazi wanaimbia na unajua mwizi hataki kuibiwa. Mwizi afadhali uibie mtu ya kawaida. Mwizi anasikia uchungu sana ukimuibia.
Yaani actually ni ukweli jo, 'cause mwizi pia ameiba. So mwizi hawezi kubali umuibie jo, 'cause anaona unadharau kazi yake jo. Yeah, so this makes actually perfect sense. And the worst thing about it is this makes sense to me and you, and it makes 100% sense that our president is being called a thief, and me and you are just going to sleep like everything is normal, and we're still going to go to our conscience and ask ourselves, maybe a second term is not so bad. Okay, maybe it's not so bad. In the first term tumeuza Safaricom, tumeuza Kenya Pipeline, SHA imekuwa ni sham, alafu what else has happened? Like Talanta Stadium imekuwa inflated. Yeah, all this has been happening in the first term. Now try and imagine what the second term is going to look like. Huh.
Sasa akasema hiyo watu wakamatwe. Hao kwenda kukamatwa wamesanywa. Sasa CID wameniambia usiku, kwa kila bomo amepata pesa yote 500 million in cash. Imeenda pale, imewekwa kwa OB, uchunguzi inatakiwa ifanywe ndio hiyo pesa ijulikane walitoa wapi, because that money must be proceeds of corruption. Kasongo kusikia iko 500 million amesema hapana. Amewaambia nyinyi mresign. Si ati wa resign kupenda, wamelazimishwa. Wameambiwa ndio hii maneno ikwishe, murisa.
I mean, jiulize history ya resignation, because this is another story that happened that by the time nilikuwa na react, I had not even heard about it. Because where has it ever happened in Kenya that people are arrested for corruption and in less than 24 hours they've resigned? Najua, like it's never happened before. So it just shows you this was not a usual corruption case where everyone resigned like they were, because walipatiwa choice jo, resign nini jo, yeah, resign. Alafu unapata kuna wapumbavu moja, hizi mapumbavu zili resign imeenda ikaorganize waswa protest kwa village yake. Hizi raya ni kazi na kutichiwa juu ya Sugoi nini? Hizi ni kazi ile raya Utupatiaga zile stories za unajua Ruto alichange, ule Ruto tuko tunajua 2022 na huwa 2024 ni different. Ruto has never changed. And if you're claiming that Ruto changed, you're full of shit. Ruto never changed. He's been the same guy. Tuko tunamuita Arap Mashamba. Kulikuwa na zile majokes za akienda pahali amejishika hivyo, so ako like ameonyeshwa ploti. Ati hata akienda kwa akisoma script ya movie on a place imeandikwa plot, anauliza ni eka ngapi. All these jokes were there before he became president. For anyone to claim that Ruto changed is to be full of shit. Najua he was the same guy and he just maintained being the same guy.
Ile 500 million ilikuwa ya exhibit, amesema apelekewe. Sasa watu ya DCI jana wamenitafuta, wanasema tutetee. Sisi ni wajinga. Hii pesa tungepata kwa hii watu tungegawana, hatungesema kuna pesa tumepa. Sisi tulikuwa tunafanya kazi ya uchunguzi. Sasa William Ruto amechukua exhibit. So hiyo case imelala.
Hizi raha za DCI kani ukweli zinatudanganya. Of course ziliiba. It's just the Kenyan way. Do I blame them? No, I don't blame them. But if they're claiming that 500 million was recovered, according to me, it's at least 700 million. Yes, depending on how many cops were involved kwa ile raid original. Because najua sasa mwizi pia akishikwa, saa hizi the only way maybe tutajua ni ile time hizi raia zitaenda kubeg Ruto. Kwangu unajua ilikuwa 119, ilikuwa 219. Aya, alafu sasa Ruto anashika moto. Kwangu haikuwa nini? Aya. Alafu sasa tucheki makarao. So makarao pia, like the best journalists would want to know which cops are these, because don't be surprised if these cops also start disappearing.
Hii pesa ilitakana iende kwa asset recovery. Hao watu watatu waulizwe 500 million, mshahara yenu ni hii na hii, mmetoa wapi? Kesi iendelee. Sasa wameresign, lakini pia ameona moto imekuwa, mambo imekuwa joto, amesema wakae. Lakini 500 million ameenda naye. Sasa officers ya DCI wanalalamika. Wanasema sasa kama tungejua hii mtu atachukua hii pesa, kwa sababu hakuwekwa tukiipata, tungechukua na kunyama. Sasa wanalia. So that is the kind of country we are having. Mpaka president achukua exhibit, anaenda naye.
Damn, sikia mpaka president anachukua exhibit anaenda nayo. And when we hear this, we believe it. Okay, this is the first term, man. And you can try and imagine if these two small fish were making half a billion kwa one deal. You have to ask yourself, I don't know how many times you import oil, but let's say tuna import oil every month. So kaa tuna import every month, na kwa inasemekana hii budget yote ilikuwa inflated by 4 billion, but it should have been 8 billion. So far Ruto amekuwa in power for over 36 months. Let's push it to 40. Let's say it's 40 months. So 40 months times 8 billion, that's 320 billion worth of bullshit that has been happening. And the country just keeps moving. So you always wonder, like, how would such a country be without corruption? It would be like crazy. And these people will make you believe that no, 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 there's no way we can steal this amount of money from the country. And it's actually, they actually steal. That's why the country never moves. Unashindagwa like, key country just stays. There's a certain level of mediocrity that we can never get out of, and it makes no sense. And these politicians just keep getting rich and rich and rich. Unasikia Ruto saying like some bullshit. Like I think on the day of time, like leo sasa ametoka kusema kitu kama ati amebuild state house na amebuild roads, but the most important thing is church. No, that's you. That's for you and your freaking votes. For the rest of us, no. That's you and your beliefs. There are Muslims in these countries, there are Hindus in this country. At least you can ignore us. Don't start telling us about your church. Hii church yenyu inakuwaga so simple. You steal money, you come and cleanse the money in the church, and then you go because you want votes. Some bullshit. But tuendelee.
So hii vita ni ya biashara, wanapigana kwa sababu hawa wafanyikazi wamefanya biashara nyume ya mkubwa yao, na yeye amekasirika, na yeye rais hajali, anasema hii mafuta hata ikipanda anapata faida. So in the next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. So na ikipanda fare itapanda, kila kitu itapanda. Sasa wewe William Ruto umetajirika. Sasa hii utajiri mingi ni ya nini?
Si umeumiza sisi ya kutosha. Tafadhali tosheka na ile umepata, hiyo inatosha wewe. Sasa hii ya mafuta umesema iongezwe hata ifike pesa ngapi, wewe hujali. So that is a problem.
Yeah. So yeah, that is kitu imehappen. Pesa imekuwa recovered, alafu pesa imepelekwa jo kwa rais jo. And yeah, that's a very plausible story. So yeah, hii story ya oil nitaendelea kuicheki, and I think yeah, kwa reaction ya kesho nitabonga juu ya story zile Ruto alibaki amebonga juu yake, na pia the backlash nimepata kata sio vile story tulibonga juu ya domestic violence. Raia unibambaga sana. Kuna raia niliuliza ati nilipwa do ngapi na Wamunyoro ndio nibonge juu ya domestic violence, and I kept saying that this has been one of the worst kept secrets in Kenya, and the worst kept secret in Kenya imekuwa that there is domestic violence in State House Road. If you've never heard the story, it's because you've been living under a rock, but it's always been there. We've heard it so many times. And yeah, unajua vile usemaga the truth can never get buried for so long. Is this going to lose Ruto any votes? No. Why? Because as I keep saying, a lot of men grew up in environments where their mother was hit by their father, so they think this is normal. And with that, they can justify it. They can be like, you know what, maybe alikuwa ametoka campaign akaongea vibaya, so unajua vile mademu ongeaga, maybe what, what. So, but it's been like the worst kept secret. And this guy just saying it was just one of those confirmations, like, damn, okay, a former deputy has finally said it. But if you've been in this whatever circles, it's been interesting. But what has been interesting to see, nilicheki Twitter, kuna mother fulani alikuwa amejam juu ya story. Alafu una expect akuwa amejam juu ya the perpetrator, but somehow alikuwa amejam juu ya Riggy G. It shows you what I normally say, politics is very emotional, and when it comes to politics, no one thinks rationally. So yeah, niambie jo, hii 500 million ungeipata ungefanya nini jo? Like ungepelekea rais State House ama kungekuwaje? Damn, 500 million jo. Lakini more than the 500 million is, right now we don't know if the fuel we are going to buy is going to be contaminated. And this is what's going to happen. Ndachiki raya za Kenya zinaandika hizi vitu nachiki wa Kenya wakisema, unajua hizi nini, hizi ndai za kitambo zilikuwa kali, hizi ndai za siku hizi ni weak. Kuna kitu weak. It's the bullshit that we put in them. Najua, like where a president can be involved in bringing substandard fuel, because the minute that he took the money from that corruption and that money didn't go straight to treasury is the minute he was implicated in stories are substandard fuel and benefiting from substandard fuel. Nacheki. And that's the country that we live in. So damn, I'm happy. You know why? Because in a few hours, 3 women are going to walk next to a rock, and then they're going to push the rock, and my Lord is going to walk out. Iko Nini.